Basi baada ya wazungu kutoka, Zahara yeye alikuwa mtundu zaidi. Basi alienda kuchukua mzigo wa yule mzee, yaani aliushika ule kipande cha mua, kile kipande cha mua cha mzee, yaani akaanza kucheza nacho taratibu, huku akimwambia pole sana kwa uchovu. Mzee yule wazungu baada ya kutoka, basi alikuwa anataka kupoteza nguvu kwa sababu alishaomba kabisa na maji. Alivyoomba maji, Zahara alivyoenda kuyaleta, alivyoleta tu Zahara akaichukua tena akaanza kuinyonya, yaani taratibu, huku akitoa sauti ya kana kwamba ni kama pipi ya kijiti, yaani ina utamu wake pale pale. Mzee ule alishtushwa sana, kwani vitu vile hakuwahi kufanyiwa katika siku za usoni. Mzee ule alianza basi kushangaa, huku akiwepo na tabasamu na huku akiwepo anaanza tena kupata hisia kali, yani kama bao la pili linaweza likatoka pale pale. Itambulike kwamba mzee huyu ni umri wake umeshasogea, huku akiwepo anajiandaa kwa la pili. Basi Zahara alianza kumwambia, oh baby, mzigo wako mtamu, yani kipande chako cha mua kitamu sana kuliko hata hii unayoiuza. Mzee yule alianza kusema kweli kweli mtamu sana. Sauti zile zilimfanya mzee yule azidi concentrate. Concentration kama unavyojua, concentration ikizidi basi na hapo hapo wazungu tena wanakuja. Mzee yule hakuchukua hata dakika kadhaa tena, kulingana na kwamba naye mwenyewe alikuwa hana mpenzi. Basi kilichofuata ni wazungu kwa raundi ya pili. Wazungu wale wa raundi ya pili huwaga wanachukua muda mrefu kidogo. Sasa lakini kwa upande wake ilikuwa ni ya kushtusha, kwani walitoka kwa njia ya mdomo, walitolewa kwa njia ya mdomo. Yani Zahara alichezesha ulimi wake kwa ufundi, yani ufundi maridadi kabisa, huku mzee yule akiwepo anajiuliza hii hali hakuwahi kuipata katika siku za karibuni. Sasa nikupe tu siri moja kwamba Zahara alikuwa bado hajamlipa pesa yake, pesa ile, na alitaka kumlipa pesa yake pale pale baada ya kumletea maji, lakini ghafla mzee yule alikataa pesa ile, kwani kwa kitu alichofanyiwa alikuwepo ni kitu ambacho hakukitegemea katika maisha yake. Hakutegemea kwamba kuna mtu atakuja kumnyonya mashine yake katika umri ule. Zahara alikuwa anacheka tu, tabasamu lake na kuanza kumwambia jamani, Hashim, mbona hivyo? Kwa sababu alikuwa ameshamtajia jina lake, jina lake anaitwa Hashim. Basi naye mwenyewe mzee yule akaanza kujingatangata, hapana, unajua. Basi Zahara bila kupoteza muda akamnyonya tena maji, yaani kiasi cha kwamba alizidi kumchanganya mzee yule na mzee yule alizidi kuchanganyikiwa zaidi, na akaanza kujiuliza, mbona kama ni bahati katika siku yake ya leo, yani ameokota dodo chini ya mpera, yani niseme kwamba ni bahati ameokota gold tena. Basi baada ya hapo Zahara akamwambia, basi mimi huwaga siwezi kutoka nje, lakini je, wewe unaishi wapi? Akaanza kujua location ya yule mzee anapoishi. Lakini kwake yeye Zahara alimchukulia kama kijana, kwa sababu ndo mwanaume wa kwanza kumuona katika kile kijiji chao baada ya yeye kumaliza form 4. Basi mzee yule akamwambia, nakaa mbali kidogo kwa sababu natembeaga sana kwa ajili ya kuuza hii miwa yangu. Akamwambia basi uwe basi unakuja mara kwa mara nyumbani kwetu nikupe. Mzee yule kuchanganyikiwa tena, nikupe nini? Akaulizwa tena kwa namna nyingine. Zahara akamwambia, nataka nikupe makalio. This time nitakupa makalio kama ukija mapema. Yani muda gani? Akamwambia mimi wazazi wangu waga wanakuwa busy na taarifa habari. Kuanzia saa 2 kamili wanakuwa busy na taarifa habari, yani ile jioni. Kama utaweza kuja mida hiyo sawa. Uje paka getini kwetu, na ukimkuta mtu yoyote nje, wewe sema kwamba kuna miwa yangu ulikuwa umetaka kuniletea. Yani miwa ndiyo unayoiuza. Kwa hiyo ingia na kigezo hicho hicho kwamba unauza miwa na mimi hapa nitakuja basi kuja kuichukua. Au kama utakuwa na changamoto yoyote basi mimi nitakwambia baada ya kuja getini, kwa sababu hauna namba ya simu ambayo unaweza basi kunigaia ili niweze basi kuwasiliana na wewe. Basi mzee yule akakubali na basi akazidi basi kumchanganya Zahara. Alizidi kumchanganya mzee yule mpaka kila kitu akawa anasema sawa sawa. Basi ikafika mida ya saa 2 usiku, kwa sababu ilikuwa mida hiyo ilikuwa ni mida ya mchana, saa 2 usiku Zahara alikuwa ametegemea, yani Pinki alikuwa yupo nje. Akashangaa kuna mtu getini kwao. Akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia basi mimi hapa nimemletea Zahara vitu vyake. Basi Pinki akataka kuchukua vitu vile na kumpelekea Zahara, lakini mzee yule akakataa, akasema kwamba hapana, Zahara ndiyo aliyeniagiza, kwa hiyo napaswa nimkabidhi yeye peke yake. Basi Pinki akaenda kumuita Zahara na Zahara akatoka nje ghafla tu akamwambia kwamba umejua kucheza kama vile Pele. Yani Zahara anambia mzee wake kwamba amecheza kama Pele. Mzee yule basi kulingana na tabia ile ile basi akaweza basi kumkabidhi moja ya kipande cha mua na huku akiwa anatabasamu. Lakini Zahara kulingana na mazingira aliyokuwa pale nje basi akamwambia mzee wangu, kwa hapa sasa naona kama vile itashindikana, lakini ngoja mimi hapa nitoke nje niage, nitoke nje alafu nikishatoka nje basi nje nikupe. Basi ikawa tena kama jambo la kushtua katika maisha ya yule mzee. Mzee yule akatolewa nje ya pale na lile geti na Zahara akatoka nje. Basi ikawa mshike mshike, yani kwenye shamba ni mshike mshike, yani kiasi cha kwamba Zara akampa makalio. Alipompa makalio, basi mzee yule alijihisi wa moto sana, yani mwili wake ulipata joto sana, sababu hakuwahi kufanya kitendo kile kwa muda mrefu sana, yani kiasi cha kwamba hakuwahi kupewa makalio katika umri wake wote katika maisha yake. Yani hawa vijana wadogo wadogo ndio wameanzisha mambo haya. Sasa mzee yule tena kwa kulingana na kwamba hakuweza basi kustahimili joto lile, basi wazungu walikuja mapema sana, na baada ya hapo Zara aliweza kuchukia, kwani alitegemea atapigwa mti kiasi cha muda mrefu sana. Sasa mimi niseme tu kwamba katika kipindi hichi Zara alikuwa mategemeo yake alikuwa ni mategemeo makubwa sana. Sasa na hapo mzee alimvunja imani sasa, au alimkasirisha, na kwa maana moja au nyingine Zara alimlazimisha mzee yule aende tena raundi ya pili ili aweze kumfikisha, sababu ni sehemu ambayo Zara huwa wanachezewa chezewa tu na wanawake wenzake. Sasa mimi ni nani? Mimi ni nani? Mzee yule alianza kutoa sauti hizo, siwezi kustahimili joto hilo, joto hilo ni kali sana na linanifanya mimi mwenyewe nishindwe ku. Yani alianza kuongea maneno mengi, na huku Zara akiwa amesha mkia tena mdomoni na kumnyonya mate mzee yule. Yani mzee alifanywa mashine, yani sio mashine tu, mashine ya mapenzi. Ndani ya siku moja tu mzee yule alitembeza mabao 4 kwa wakati mmoja. Moyo wake ulienda spidi sana, na baada ya hapo kama kawaida ya mzee yule aliomba maji. Sasa raundi hii Zara kulingana na kwamba alishindwa kwenda getini kwao, na kwa sababu pale nje ya geti Pinki yupo, basi alimpiga mate kiasi cha kwamba mate yale ndo alifanya kama maji katika muda huo. Sasa Pinki kama kawaida yake huwaga anakuwa attention sana. Basi Pinki alisikia miguno katika shamba lao. Miguno hiyo ilimfanya basi yeye hapo aweze kusogea na kuweza kugundua ni nini ambacho kinafanyika. Baada ya Zara basi kurudi na yule mzee basi baada ya yule mzee kutawanyika, Pinki alikuwa amenuna sana, kwani aligundua kwamba Zara ameanza kumchiti. Yaani unajua wanasagana. Sasa ndio maana basi akasema kwamba unanichiti. Unanichiti tena na mtu ambaye ni umri mkubwa sana. Basi Zara akamwambia hapana, mke wangu, ni mambo madogo tu yametokea, na isitoshe yule pale ananichangamsha, afu jioni kuja chumbani kama kawaida. Lakini huku akamgusa makalio yake akampiga yani spank. Akamgusa makalio yake pale nje, afu akaminyaminya kidogo. Baada ya hapo yeye akaingia ndani akamwacha Pinki akiwa anaendelea kufanya usafi wa vyombo pale nje. Basi isiwe kesi, Zara kama kawaida mida ya saa 2 pamoja na Pinki, mida ile saa 2 pamoja na Pinki huwaga hawawezi kukutana. Basi ikafika mida ya saa 5 usiku kama kawaida, Pinki huwaga anajifetua akili. Sasa siku hii ilikuwa kidogo tofauti. Alipotoka nje akiwepo uchi, bahati mbaya alisikia mlango wa chumba cha baba na mama basi kikiwa kimefunguliwa na chenyewe. Basi alirudi chumbani kwake ghafla kwa spidi sana, na baada ya hapo baba akamuuliza, nani huyo anakimbia hapo? Akasema ni mimi baba. Nimeshtuka sana kusikia milango inafunguka na sikutegemea kwamba milango itafunguka, nilikuwa nimetoka uani. Basi sawa. Mzee yule akajikuta kwamba hakuelewa kilichotokea, lakini aliona kama vile mtu yupo uchi. Lakini Zara alisikia sauti ile kwa sababu naye hakuwepo amelala. Basi mida ya saa sita sita hivi akaweza basi kuja Pinki na kuendelea na mambo yao kama ilivyo kawaida. Yeye Pinki ndo mke na Zara ndo mume. Basi akatanua miguu yao katika ile sehemu ya katikati, basi na Pinki akalala, akaweka kichwa chake pale na huku akaendelea kumumunya moja ya sehemu ya Zara. Basi hii itakuwa ni sehemu nyingine, basi itafuata, na usikose basi kusubscribe, kulike na comment. Bye bye for now.